Tuzungumzie kikosi cha Simba Sports Club ambacho mmekisajili katika msimu huu. Sijakusikia komenti yako juu ya wachezaji ambao wamesajiliwa. Na juzi wamecheza mchezo wa kirafiki na timu ya daraja la pili wakipata ushindi wa mabao 3-0. Jean Charles Ahoua akiweka kambani goli 2, lakini Okejepha naye akija akiweka kamba goli 1. Kwa namna ambavyo msimu huu mmesajili kuelekea katika msimu huu mpya, Simba Sports Club ubaya ubwela?
Ndio. Ubaya ubwela, tena zaidi ya ubwela. Isaya Dede. Isaya Dede, si timu tunayo. Msimu timu tunayo. Sijui unanielewa? Na viongozi sasa hivi wametulia, ndio maana hata si mashabiki tumetulia. Hakuna mtoto wa kuunganisha mashabiki zaidi ya uongozi. Wewe Isaya Dede si kutuunganisha uwezi, wala mara moja mimi kuunganisha mashabiki wenzangu siwezi. Uongozi ukitulia, mashabiki lazima tutulie. Wao peke yao ndio wanaweza kutuunganisha sisi. Angalia leo watu walivyoenda Morogoro. Waliondoka ni wachache kuliko waliobaki Dar es Salaam. Maana yake inaonyesha kabisa kama letu ni hili ni moja, Isaya Dede. Sijui unanielewa Isaya Dede? Sasa hiki kitu Isaya Dede sisi ndo tulikosa zaidi ya misimu mitatu. Viongozi walishindwa kutuunganisha, lakini ni muda mfupi sana wametuunganisha. Ndio maana tuna imani na timu yetu, tuna imani na benchi la ufundi, tuna imani na uongozi wetu. Isaya Dede, binadamu kukosea ni sehemu ya kujifunza, na haswa pale unapokubali makosa yako. Tulikuwa tunapiga kelele kuhusu usajili ukufanyika, tulikuwa tunapiga kelele kuhusu viongozi waungane hawakuungana.
Umefanyika.
Angalia safari hii viongozi wapo wapi sasa hivi? 90% viongozi wa Simba wapo Misri. Ndio kitu sisi tunachokihitaji. Viongozi wawe karibu kwenye timu, muona uwanja wa mazoezi na mpaka kwenye mechi wawe karibu na timu. Wapo karibu na timu kwenye uwanja wa mazoezi Misri. Kile kitu Isaya Dede sisi ndo tunakihitaji. Isaya Dede, ubaya ubwela.
Msimu huu kazi wanayo.
Subiri tarehe 3. Watu wanataka kumuona Jean Charles au unaweza kumuita Kleberson. Njoo tarehe 3.
Anaitwa?
Jean Charles Kleberson. Unamjua Kleberson 2012, 2002 ya World Cup ya Brazil, kamwangalie. Walotofautiana kitu kimoja tu. Yule Mwamerika huyu Mwafrika basi.
Bwana Miraji,
Hey!
Watu walikuwa wanawafananisha na Chama pale eneo lile, wanasema nani zaidi?
Aha, wewe Isaya Dede. Kila nabii na zama zake mzee wangu. Kila nabii na zama zake.
Na zama zake.
Hizi zama za Jean Charles Ahoua, Kleberson wa Afrika.
sasa Miraji, kuna watu wamekuwa wakikosoa sana hizi mechi za kirafiki.
Hey.
Wengi wanasema kwamba timu ambazo watu wanazitumia kama kipimo zimekuwa ni, wanasema ni timu ndogo, ni timu dhaifu.
Hey. Mpira wajui hao. Hao unaosikia hivyo mpira wajui. Alafu mimi ndo maana nikakwambia sisi tuna vita kubwa sana msimu huu. Gamondi aliingia hapa kaachiwa timu na Nabi, si ndio? Yanga kipindi ambacho anaandaa timu yao alikuwa anacheza mechi ya kirafiki na nani? Eh? Mbona sauti yako ndogo? Toa sauti kubwa.
Prince Rangers.
Ah, France na wengine. Ligi daraja ngapi hao? France anacheza na Yanga ligi daraja ya 3. Sio, unaelewa? Sasa nakuuliza wewe swali. France Ranger na wale Waarabu tuliocheza nao sisi wanalingana kwenye level? Wale wana uwanja wao, France ana uwanja. Eh? Brother, sisi tuna vita kubwa. Sisi tuna vita kubwa, lakini nakwambiaje, ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Alafu sitoshe kutaka kuamini kama mpira wajui. Kocha anaandaa timu, sisi unajua tunatengeneza timu. Yanga anaboresha timu. Ushanielewa? Sasa unapoandaa timu lazima kila aina mchezo upate, uliokuwa mwepesi, uliokuwa mgumu na uliokuwa mgumu zaidi. Sijui unanielewa? Sasa usituchagulie sisi mechi. Kocha mwenyewe ndo anajua timu yake kipindi hiki inahitaji ipate mechi gani ya kirafiki. Ushasoma, na timu hii ambayo inakuja inacheza staili gani? Yeye ndo anaandaa ndonga zake. Hauwezi ukakuta Manchester United anacheza na Real Madrid mechi ya kirafiki eti ukaniambia Manchester United tukaomba. Hakuna. Ukiona Manchester United anacheza na Real Madrid kuna vitu viwili hapo. Aidha hiyo kombe la hisani, yani wenyewe wamejitolea, kuna kitu fulani wanaenda kusaidia, au kuna makampuni ndio wamewaleta. Juzi Inter Milan ikacheza na timu daraja la 3. Inter Milan na Simba ipi kubwa? Mbona wazungumzii Inter Milan? Eh? Manchester United akienda pre-season Ureno anaenda kucheza na Sport Lisbon, timu kaizidi kila kitu. Sijui unanielewa? Mechi imeisha ndani ya dakika 90, Rio Ferdinand na Gary Neville wanamfuata babu Ferguson, anamwambia umeona kile kiumbe, kile kiumbe kile mtu. Ferguson anasema mbona mimi nimeona kawaida? Akasema babu, wewe ulikuwa upo ndani, wewe ulikuwa nje. Sisi shughuli yake ndo tunaijua. Sport Lisbon walilizika, Ronaldo alilizika kwenda Manchester United. Ndio maana usajili wake ulikuwa bei chini, alafu ulikuwa haraka. Usajili wa Ronaldo umetumia masaa 5 tu kwenda Manchester United. Sijui unanielewa? Sasa Manchester United kama angeguna kucheza na na Sport Lisbon? Ronaldo angempata? Brother, unapocheza na timu umeizidi unapata vitu viwili. Cha kwanza unapata uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Wale lazima wakamie mechi. Ushanielewa? Lazima wakamie mechi kwa mchezaji mmoja mmoja. Cha pili lazima wakamie mechi kitimu kukuonesheni. Yaani uko juu nyinyi. Wewe mmetuwahi tu, hata si wenyewe chini safi tu. Sijui unanielewa? Sasa pale ndo unapanga ndonga zako. Hivyo wewe nikuulize kitu kimoja, Simba sasa hivi aombe mechi ya kirafiki na National Ahli. Wewe unafikiri National Ahli anaweza akacheza kama vile sisi tunavyohitaji? Hapana. Unaweza ukasema hao wanacheza ni wastafu. Watu wakimbii kwenye maeneo. Sijui unanielewa? Lazima upate mechi ambazo zilokuwa kila aina. Umeona? Ya mifumo yako. Umeona ukitaka tu anagonga, umeona ukitaka tu anakimbia. Kwa hiyo sisi tumwache Fadlu mzee wangu. Ukimsikia mchambuzi yote anakwambia oh, Simba anacheza na vibonde, muulize kwani Fresh Ranger sio kibonde?
Lakini pia kwa mfano mechi ambayo watani zenu Yanga walicheza kule Afrika Kusini, wakasema wale Wajerumani kwenye kile kikosi chao ni mchezaji mmoja tu huwa anaanza kwenye kikosi.
Ndio. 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 Wameongea hivyo ni wachambuzi wetu. Ndio tabia zao. Mimi nikuulize kitu kimoja. Wale Augsburg wale jamaa wale Wajerumani. Hivyo mchezaji ambaye anakaa benchi pale unaweza ukamlinganisha na mchezaji wa Yanga?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Brother, hawa wachambuzi wetu wana shida. Wana shida kubwa mno. Ndio maana sisi kuna kipindi tunasema hawa wanachukua bahasha kwa sababu level yao tofauti kabisa. Wanachokizungumza mzee wangu. Eti leo hii unaenda kupiga kelele eti ni mchezaji mmoja kwenye first 11 anaanza kile mzee wangu. Hivyo mchezaji anaokaa benchi katika ile timu unaweza kumfananisha na mchezaji wa Yanga? Eh? Angalia Yanga ulivyopata pre-season ilikopo mzuri. Sisi tupo bora na Yanga po bora, tunakubali uwezo wa Yanga. Umeona? Tunakubali uwezo wa Yanga. Yanga wapo bora na sisi tupo bora. Lakini unachozungumzia wewe unaizungumzia hiyo ni dabi ambao ni mchezo ambao utabiriki. Unaweza ukamaliza maneno afu ukafika uwanjani usiamini nini kimetokea. Sijui unanielewa? Sadede, mpira wa Kitanzania upo kipekee. Ukitaka kuamini, kawaoji wazee wa 10 wa Yanga. Nenda pale Jangwani, kawaoji wazee 10 wa Yanga wazungumzie kuhusu dabi. Hawezi kukwambia ubora wa Stephane Aziz Ki, kuna kitu atakwambia wao wapo bora. Alafu ndio utajua mpira wa Kitanzania upo kipekee. Nenda kawaoji wazee 10 wa Yanga, nenda kawaoji wazee 10 wa Simba.
Kwa hata mbinu za
Huku wazee 10 wa Simba hawezi kumzungumzia Jean Charles wala Agostino Kojefa wala hamzungumzii ubora wake. Si ndio? Ila kuna kitu atakizungumzia.
wala mbinu za
Wala mbinu za makocha hawezi kuzungumzia, ila kuna kitu watakizungumzia. Ndio utajua tofauti.
Kwa hicho kitu ndio kitakuwa kinacheza.
Mpira wa Kiafrika yani ndo 90% wao ndo wanaamini kinaenda kumaliza mechi. Sio, unanielewa? Sasa tuache Isa Dede kwa sababu hivyo vitu vipo, ndio maana vimeandikwa mpaka kwenye vitabu vya dini. Ushanielewa eh? Na ukiona kitu chochote kimeandikwa kwenye kitabu cha dini, sio 99%, iko 100% kipo. Ushanielewa bwana Isa Dede? Kwa hiyo ni jinsi ya matumizi yako wewe unakitumia vipi. Kwa hiyo bwana Dede, tusubiri tuone tarehe 8 itakuwaje.
Watu wengi wanaokutazama kupitia pale nyumbani wakiwa wanataka uwapangie kikosi chako cha Simba Sports Club ambacho wewe pengine labda unakiwaza au kwa namna ambavyo umefuatilia wachezaji wote.
Unajua Isa Dede, unajua mziki wa Simba sasa hivi bwana Isa Dede unaweza ukawa unarusha jezi tu. Yoyote ataichukua anaanza.
Tupe first tu.
Sijui unanielewa?
First team.
Unajua golini unamweka Ali Salim. Umeona? Kwa sababu Mwarabu wa Morocco kidogo ana injury. Golini unamweka Ali Salim. Sijui unanielewa? Fullback mbili unamweka kama kawaida Kelvin Kijili. Unaweza kumuita Dani Alves, anakupa kila kitu cha mpira unachokihitaji wewe. Dani Alves, Kelvin Kijili. Anakupa kila kitu cha mpira unachokihitaji wewe, Isa Dede.
Mama yangu.
Sijui unanielewa? Fullback tatu. Bwana fullback tatu mwanangu atanisamehe, familia yangu. Zimbwe, damu yangu. Lakini inabidi siku hiyo nimfanye hivi. Huku nimefumba macho. Sina muonea aibu.
Kapteni.
Kapteni siku hiyo anatusubiri. Huo mziki huo unakugia bwana Isa Dede huo. Hiyo huyo hiyo na Zamalek ujue hiyo. Hiyo na Zamalek hiyo finali hiyo shirikisho hiyo.
Nimechukia hiyo.
Hiyo tumechukia hiyo, hiyo Warabuni tumetoa suluhu, alafu tupo Benjamin Mkapa hapo. King Faida anaturusha. Alafu Fadlu anakuambia ile kombe leo linabaki hapa ili tuondoe ngebe. Oya we, Isa Dede.
Tatu anazima noma hapo.
Mtoto atumu sokoni hiyo. Hiyo Benjamin Mkapa hakuna pa kutemea mate.
Yaani ile siti moja tumekaa watu wanne. Sadede bwana eh. Tatu hakuna noma. Tatu hakuna noma Burkina Faso hiyo. Hiyo national team inazima kama kawaida. Haitokei sababu hiyo. Hiyo inaanza national team. Namba 4 Che Malone Fondoh, kuta wa iliko. Oya Isa Dede.
Electrical fence.
Huyo juu anaenda chini anaenda. Kuna mtu mmoja tu ndo alikuwa anamfelisha. Ah. Isa Dede tulikuwa tuna maduka baba. Ah. We acha ila Dede.
Mmepata sana shida.
Ndio maana alikuwa anasema mbona muongei? Kumbe watu wamekausha tu. Ah, wamemchoma yule. Namba 5 usiulize, Karabosha Mo, mtu kaenda juu Isa Dede. Mtu kaenda juu futi 6 afu mtu kanuna kweli.
Amechukia.
Mtu kachukia. Oya Benjamin Mkapa King Faida anaturusha. Wewe unatokaje wewe? Sasa uliza namba 6 hapo. Ah!
Namba 6 nane.
Zake 6. Mikel Obi Agostino Kojefa. Huyo kabla hajaja Tanzania alimfuata Mikel Obi. Baba nende Ulaya au nende Tanzania? Akaambia kwanza nenda Simba kasafishe nyota. Agostino Kojefa huyo. Mama anakamata dimba lake la chini.
Anatoa tu maelekezo.
Namba 7, ukienda Zambia wanamuita mfalme King Joshua, mfalme wa Zambia. King Joshua mfalme wa Zambia. Hiyo 7 hiyo. Sijui unanielewa. Ukienda Zambia wewe nenda kaulize bwana nataka niende kwa mfalme. Unaambiwa mfalme wa kwanza King Joshua, nenda kwao. Unapelekwa. Sasa uliza namba 8. Haya.
Namba 8.
Inapatikana Manchester United. Debo Dribo.
Fernandes.
Mwite Debo Dribo. Sijui unanielewa? Deborah Fernandez pale anakamata namba 8. Mwanamume kanuna. Mimi napenda kumuita Michael Essien.
Anatoa maelekezo.
Yaani chini na Mikel Obi, juu na Michael Essien. Hatari hiyo, Chelsea ya moto hiyo. Oye dede. Namba 9 usiulize na Carlos Tevez. Carlos Tevez.
Mnyama.
Mtu mmoja kajititia hivi. Anatoka zake Uganda tu hapo.
Sio mbali.
Steven Mukwala, Carlos Tevez pale 9 pale. Huo mziki nakwambia na Zamalek huo. Sasa namba 10 anaturusha sasa namba 10.
King Faida anawarusha juu.
Sasa namba 10. Ai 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 ai. Ivory Coast mpaka leo analia. Mwite Cleberson, Jean Chazi. Cleberson. Kama angalia Cleberson 2002 afu mwangalie na yule, tofauti yao mabara tu dede.
World Cup hiyo.
Tofauti yao mabara, yule Afrika huyu Amerika, basi hawana tofauti nyingine yoyote. Hawana tofauti nyingine yoyote saa dede. Sasa uliza sasa namba 11.
11 nipe hapo.
11 Rastaman. Rastaman.
Kibu.
Rasta. Oh, Kibu. Kibu anachezea wapi huo mziki huo? Kibu anachezea wapi huo mziki? Simba pale mwenye rasta ndefu sasa hivi nani? Nani? Awesu Awesu, fundi wa mpira. Mama 11 yo. Na midfielders.
Tatu.
Cheza sasa. Cheza hapo kati.
Una Obi, Essien.
Naobi Nesieni na mwenyewe pale Awesu Awesu. Huyu ukienda pale Temeke. Ukienda Temeke wanamuita King of Jangwa. Nenda pale Temeke kamuulizia Awesu Awesu. Idede kama hilo jina Temeke Temeke hawalijui Temeke pale. Nauli yako njoo uchukue hapa kuna teni.
King of
Nenda Temeke bwana, namuulizia King of Jangwa. Kama anakwambia huyo sio Awesu Awesu, kuna teni lako hapa nauli ya kukusumbua.
kwa mziki uliotaja huo, manake hapo Zamalek anaulizwa atatoa atoe.
Half time kashakula tatu. Half time kashakula tatu.
Amumwangalie usoni.
Afu ndo baadaye sasa unapunguza midfield, unatoa Awesu Awesu unamwandika Ladack Chasambi, ugali moto mboga moto, watu wanaondoka tu dede. Unauliza tena? Watu wanakimbia tu dede. Ah, babake dede. Njoo tarehe 3 we dede. Oya dede. Yaani katika siku ambayo mzee wangu utakosa burudani na utakuwa umefanya kosa kubwa mno kukosa tarehe 3.
Simba Day.
Nakwambiaje? Kukosa tarehe 3.
Ubaya ubwela.
Tumerudi. Yaani lile pira la Simba unalijua wewe lile likopo kwenye frame lile limerudi lote. Afu Fadlu sasa sijakwambia sifa ya kwanza Fadlu. Tunacheza kama Real Madrid, yani kila mtu anakaba, kila mtu anakimbia. Kila mtu anakaba, kila mtu anakimbia.
Umri unaruhusu.
Ah, kwani mpira siku hizi wanacheza nani duniani?
Vijana.
Ah, kumbe unalijua Isa Dede.
Tumezungumza vya timu kwenye first 11 lakini hatujagusia kwenye uongozi. Tumeona jana amerudi Rweyemamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu sifa zake bila shaka.
Rweyemamu anajulikana mzee Salu. Ni mtu ambaye ana nidhamu kwanza kwa wachezaji, muona mpaka kwa viongozi wake. Ukitaka kuishi vizuri na wachezaji kwanza mwenyewe lazima uwe na nidhamu.
Kwa sababu mchezaji anaweza kana shida yake mwenyewe binafsi. Sasa kama wewe nidhamu hauna, hawezi kukwambia. Ndo mchezaji unampa mechi, akupi kile unachokihitaji, kumbe kuna kitu kichwani kinamsumbua. Nani wa kumwambia zaidi ya meneja ya timu? Meneja ya timu ngoma kulipelekwa kwa uongozi wa juu. Roy Mamu ana nidhamu. Ndio maana Roy Mamu aliweza kuandaa timu ya vijana iliyokuwa bora. Ndio maana Roy Mamu aliweza kuandaa wachezaji kama kina Luis Jose Miquissone. Ingawa lugha tofauti, lakini walikuwa wanaelewana. Wewe huyo mtu unamuonaje? Mimi na wewe lugha tofauti, lakini tunaelewana. Roy Mamu kwanza ana nidhamu, anajua kuishi na wachezaji. Alafu sasa soshe ni mchezaji, ni kiongozi ambaye akisema bwana mechi hii tunahitaji, wachezaji wanaelewa nini kaongea meneja. Kwa hiyo mimi kwa kurudi Roy Mamu ndo kauli ile ile, ubaya ubwela. Inaendelea vile vile. Yaani zile nondo zinarudi. Mimi nimefurahi sana kurudi kwa Roy Mamu.
Na Roy Mamu katika historia yake ni kwamba ameitengeneza Simba ikiwa na nidhamu kubwa sana.
Sana.
Tukirejea nyuma sakata la baadhi ya wachezaji kama Bernard Morrison, Jonas Mkude, yeye alikuwa meneja wa.
Ndio. Ndio.
Unadhani sasa kuelekea msimu ujao mambo yatakuwa
Yatakuwa vizuri zaidi kwa sababu wachezaji kwanza walioingia wanajua nini malengo ya timu. Alafu uongozi upo sehemu moja sasa hivi. Ukija kuangalia kama Roy Mamu alishakuonesha nidhamu toka kwa wachezaji ambao walikuwa wakubwa, akiwa Bernard Morrison. Katoroka kambini anarudi kachoroa mstari. Kama huyu anaingia mimi natoka. Kama Bernard Morrison anaingia ndani mimi natoka. Yaani maana yake kama Bernard Morrison anabaki kwa Simba, basi mimi naondoka Simba.
Kwa hiyo viongozi wachague nani
Nani abaki? Aliondoka Bernard Morrison. Huyo ndio Roy Mamu. Nimekupa sifa moja Roy Mamu. Nikija kukupa sifa ya Simba B la kina Jonas Mkude, mzee wangu acha. Wale Roy Mamu aliwaambia mchezaji yeyote anayefuga rasta acheze hii timu.
ya vijana.
Walinyoa wote wachezaji wa kina Jonas Mkude wale. Wote wale walinyoa kina Mkude, wote walinyoa rasta wale. Wote. Unachezaje wewe B una rasta afu Bobani naye yupo A. Kuna tofauti gani? Yaani Bobani aende saluni na wewe uende saluni. Mkasafishe rasta. Huyo ndio Roy Mamu. Sijui unanielewa? Ubaya ubwela. Sisi tumerudisha watu. Salu, nisikilize kitu kimoja. Sisi tunaandaa timu. Hatukatai kufungwa, hatukatai kusuluhu, hatukatai kushinda. Hatuhitaji kuoneshana vidole. Yaani tunapopata matokeo yoyote katika haya matatu, ila hatuhitaji kuoneshana vidole. Tunakubali tumefungwa, tunampa respect mpinzani wetu. Na tunajua wapi tumeteleza. Ndio mchezo wa mpira. Hata kama ukishinda 20 lazima makosa utafanya. Sasa tuhitaji kumuonesha kidole, Agostino Kojefa kachukua pesa. Tunajua leo hakuamka vizuri. Ya Salu, ubaya ubwela, njoo tarehe 3. Njoo tarehe 3. Umeona Edwin Balua ni mwingine kabisa.
Asikose.
Na wanasema kocha amempenda sana Yusuf Kagoma, lakini kwenye
Bwana nisikilize kauli tena meza. Meza katika Awesu Awesu au Yusuf Kagoma. Yaani huo ndo tunaenda kumuimba mmoja wapo. Katika hao wawili kuna mgeni mmoja pale anatoka pale. Simba ile ndo inarudi. Ugali moto mboga moto. Unatoa Emmanuel Okwi, sijui unanielewa? Unatoa Okwi, unapunguza pale midfield pale Mzamiru Yassin. Umeona? Unaingia Niyonzima, unaingiza Rashidi Juma. Mechi na FC Vita hiyo wewe.
Niyonzima anaruka mpira.
Oya wewe. Ndo hii hapa sasa inarudi. Unatoa Awesu Awesu, unaingiza Ladack Chasambi. Sijui unanielewa? Unamtoa Carlos Tevez unamuingiza Fred Michael. Funga funga. Ndo Simba hii.
Valentino yuko benchi hapo.
Hapo Valentino yupo benchi hapo. Si unanielewa? Team captain tunaambia oya wewe subiri mechi na Mtibwa hii Zamaleki. Kapombe mechi zipo nyingi, hata Mapinduzi anaweza akacheza, sina kombe. Mpira mchezo wa muda mzee wangu, lazima ukubali. Huu ni muda wa Kevin Kijili. Anachua material na Kapombe. Kijili, mimi si umeniona, si umenisoma, cheza kama nilikuwa ninavyofanya mimi.
Mapafu ya mbwa.
Kosea anakuja
Ukikosea na kuja kurekebisha. Kapombe tunampa dakika zake 20 tu, anaenda kumaliza mechi. Hiyo tunaongoza 4, mtu anakufa 4, kombe linabaki shirikisho.
Bana, shukrani sana.
Bwana pamoja sana Salu.